Mtoro TV.
Atabakiwa kuzungumzwa mpaka siku ya Kiyama, na sio Kiyama tu, mpaka ndani ya pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataendelewa kuzungumza. Ni daraja ambayo Mwenyezi Mungu ameshampa Mtume wa Muhammad na wala haiwezi kuondoka. Tumekusanyana hapa kumzungumza Mtume ni kutokamana na kazi aliyoifanya Mtume. Dr. Muhammad Ali Shauqi anasema satasnauka al-ayyamu imma qudwatun au ibra, haya masiku ndiyo yatatengeneza historia yako ya maisha yako. Imma qudwatun au ibra, imma wewe ubaki kuwa ni kiigizo chema au ubaki wewe kuwa ni mawaidha kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Muhammad Ali Katani ana maneno yake anasema, inna man dallaka ala khairi wajabat alayka mahabbatahu, kila ambaye mtu aliyekufundisha jambo la kheri ni lazima umpende. Kama hukumpenda baba yako, basi hutokuwa na mapenzi na baba yako. Kullu man dallaka ala khairin wajabat alayka mahabbatahu, yule aliyekufundisha jambo la kheri na ustaarabu wa maisha ni lazima umpende. Lianna tab'a salim yuhibbu kulla jamil, maumbile ya mtu aliyesalimika katika akili ukipenda kila kilichokuwa kizuri. Walaysa fil wujudi ajmal min sayyidina Muhammad, katika viumbe wote Mwenyezi Mungu aliwaumba hakuna kiumbe aliyekuwa mzuri kama Mtume Muhammad. Kututaendelea kumwadhimisha Mtume Muhammad. Ndio maana Sheikh Ibrahim Inyasi katika Dawawinu Sita akasema, fa waqti wa saati saraftu lidhikrihi salatan wa madhan qad sirtu jailama. Huyo ni mwanachuoni wa Senegal, alimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ili dunia hii iweze kuipata na dunia iwe katika mikono yako, basi tengeneza urafiki na Mtume Muhammad. Wakasema wakati wangu na masaa yangu ya duniani yote nimeyatumia kwa kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad, kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad, nikawa ni kama mwezi wenye kuchomoza na kila baada ya dakika unakomaa. Kwa ukiwa una kawaida ya kumsalia Mtume Muhammad, ukiwa una kawaida ya kumpenda Mtume Muhammad, utakuwa mfano wako ni kama mwezi. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.